Wilaya, nitaomba kutambulisha uongozi wa wilaya ya Tanga wa shirikisho la umoja wa machinga. Atakayemtaja naomba awe anasimama. Neema Mseke, mwenyekiti wa shirikisho la umoja wa machinga wilaya ya Tanga. Mzee Jafari, naomba usimame, makamu mwenyekiti wa shirikisho la umoja wa machinga mkoa wa Tanga. Na huyo ndio mwenyekiti pia wa soko la Ngamiani.
Mimi nafahamu bwana. Sokta.
Sawa. Anayefuata ni katibu Bwana Athmani. Athmani ndio katibu wa shirikisho la umoja wa machinga wilaya ya Tanga, wakati huo yeye ni mwenyekiti pia wa soko la Mgandini. Naibu katibu, naomba usimame. Mgaza, ndio jina lako la kwanza linanishinda mimi, la Mgaza. Huyo Mgaza ni naibu katibu wa shirikisho la umoja wa machinga ambaye pia ni mwenyekiti wa soko la Makorora. Kwa hiyo mjumbe kwenye hilo kundi ni Kidadi Kombo ambaye ni mjumbe. Kwa kifupi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, safari yetu na ujio wetu ilikuwa ni kukutambulisha hawa viongozi wa wilaya ili kama kuna jambo lolote, kitu chochote, basi wako tayari kwa ajili ya kutoa ushirikiano na wilaya na mkoa kwa jambo lolote. Kwa kusema hayo, labda tu mimi niishie hapo kwa sababu tumeingia ghafla, naona ratiba ngumu, na machache ya kuweza ku Nzuri mkuu.
Jamani, habari ya asubuhi. Labda binafsi mimi nianze kwa kuwashukuru na kuwapongeza viongozi wangu wa SHIUMA kwenye ngazi ya mkoa kwa kazi kubwa ambayo mnaendelea kuifanya ndani ya mkoa wetu wa Tanga. Na kama mmeona, miongoni mwa mikoa ambayo haina shida shida sana na vurugu vurugu kati ya dhamira hii ya serikali pamoja na shirikisho, inawezekana ikawa Tanga ni miongoni mwa mikoa ambayo inafanya vizuri. Kwa hiyo mimi niwapongeze na niwatakie kila la heri, na naamini kwenye jambo lolote unalofanya ambalo ni jema huwa linakuwa lina heri ya Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Lakini pamoja na hilo, nichukue fursa hii kuwapongeza viongozi wangu wa SHIUMA ngazi ya wilaya ambao wamepata fursa ya kuchaguliwa kuwa sehemu ya uwakilishi na kusimamia wenzao. Kama mnavyojua, serikali sasa inawekeza kwa kiwango kikubwa sana kwa machinga, na kama sehemu ya wajasiriamali ambao tunatokana na tasnia hiyo, tuna kila sababu ya kuendelea kuungana na mwisho wa siku kuona namna gani hizi jitihada za pamoja kati ya serikali pamoja na nyie zinakaa pamoja.
Sawa.
Na kama mmekuwa wafuatiliaji, serikali ya awamu ya sita chini ya Mama Samia inawathamini kwa kiwango kikubwa sana, tofauti hata sisi tunavyojiona.
Kweli.
Na kama mnafuatilia mambo mtaona wakati wa uwasilishaji wa bajeti hii, bajeti kuu ya serikali, serikali sasa imefikiri kutoa 5% ya mapato ya ndani kwa ajili ya uboreshaji wa miundombinu kwenu nyie wa machinga.
Ndio.
Sasa sio hela ndogo, ni hela kubwa sana. Sasa fikra tu ya serikali kuanza kuwekeza huko, mtaona namna gani serikali inavyowathamini na kuwajali. Kikubwa ni kuwaomba muendelee kushikamana na mwisho wa siku tukae pamoja na viongozi.
Asante sana.
Kuna watu kwenye nchi yetu huwa hawatutakii mema, na kama utaona wapo watu ambao wanapinga hata zoezi hili la upangwaji wakiamini kama serikali inataka kuwatupa.
Kweli.
Sasa siamini kama serikali itawekeza alafu ifikiri tena kuwatupa.
Kweli.
Sasa hata tunavyosema hizo 5% watu tunaweza tusijue ukubwa. Tanga jiji kwenye mapato yetu ya ndani kila mwaka tulikuwa tunatenga takriban bilioni 1 na milioni 200, ikiwa ni 10% ambazo zilikuwa zinaenda kwenye makundi maalum.
Makundi maalum.
Sasa inatakiwa itoke 5%. Kwa hiyo kuna milioni 600 kila mwaka Inatakiwa itengwe kwa ajili ya uboreshaji wa miundombinu ya kwenu.
Ndio inakuja.
Sasa ni fedha ambayo ni nyingi. Ukichukulia kwa mfano miaka mitano unazungumzia ni bilioni 3.
Bilioni 3, bilioni 3
Sasa uwekezaji wa miundombinu ya bilioni 3 plus mikopo ya sisi sio hela ndogo, ni hela nyingi sana.
kabisa.
Kwa hiyo kikubwa ni waombe tushikamane, panapokuwa na changamoto tuwe wepesi kufika na kueleza, tushauriane, na mwisho wa siku tufanye vitu ambavyo vitakuwa vinatija kwenu. Wapo watu ambao hawafikirii maendeleo, badala yao wao kila siku wanafikiri tu ni vurugu, korofi. Ukiachilia mbali shughuli za jumuiya, kila mmoja ana sababu ya kutengeneza uchumi wa kwake kama binafsi. Sasa tunavyotazama, tujitazame sisi, lakini tutazame na watu wengine ambao watakuja kesho na kesho kutwa. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana, na Mama Mziray sio mgeni kwangu, ni moja ya watu ambao ninawajua sana. Tujitahidi tusimamiane kwa ajili ya maendeleo ya kwetu. Jambo jema linawezekana likawa linapigwa sana vita, lakini ukiona jema kuna sababu ya kulisimamia. Binafsi yangu mimi nakumbuka siku moja nimekaa na nyie nikawa nawaambieni, miongoni mwa maeneo ambayo tunafikiri kujengewa soko la kwetu ni eneo ambalo kesho kutwa mtajua ubora wake. Yaani leo tunaweza tukakaa tukawa mtu unafikiria maeneo hayo unaona kama pembezoni, lakini fikiri kuna uwekezaji gani ambao unaendelea kule kufanyika, ndio utajua kesho kuna nini kitakacho kuwepo.
Sawa kabisa.
Wakati serikali inafikiri kupeleka makao makuu Dodoma, kila mtu alikuwa anafikiria Dodoma kuna nini, Dodoma kuna nini, lakini leo watu wanahangaika kutafuta viwanja Dodoma. Kwa nini? Chochote unachotaka kukiwekeza Dodoma lazima kitakuwa kina tija kutokana na uwekezaji ambao serikali inawekeza.
Inawekeza pale.
Na sisi tukae tufikiri hivyo kesho, na mwisho wa siku kama kuna uwekezaji wowote ambao tunauona una tija, nyinyi ni wasaa wa kuchangamkia. Mmekuwa ni wapenzi sana wa tangamano tangamano, lakini itafika kipindi pata mwisho. Sasa tukifika mwisho tunatakiwa kuondoka. Kama hakuna maandalizi, tutajikuta tu tunaharibu mitaji yetu, wengine ndo tunarudi kwenye umaskini. Sasa kabla hatujafika huko mwisho, tuangalie tija iko wapi, tuwekeze huko, tusimamiane, tuhamasishane, maisha yaendelee. Kila mmoja na serikali yetu na rais wetu anatamani kuona kila Mtanzania anatajirika kwa kazi anayoifanya. Kwa hiyo uwekezaji unaofanywa ni mkubwa, mzuri, ni vyema tukaendelea kuunga mkono na mwisho wa siku sote tuweze kukaa pamoja. Lakini mimi ya kwangu niwatakie kila la heri, na kama serikali sisi tutakuwa bega kwa bega na nyie kuhakikisha kile ambacho mmekifikiri kukifanya kinafanikiwa, na sisi kile ambacho tunaona tuna sababu tuje kwenu na kuzungumza na nyie tutafika.
Asante sana.
Lakini hata ukiachilia mbali uwekezaji huo, halmashauri sasa wana mipango ya kuanza kuboresha masoko yetu.
Sawa kabisa.
Kwenye haya masoko ambayo tunayajua tayari kuna baadhi ya masoko ambayo yameshatengewa fedha, tunatarajia kuanza kuyaboresha. Tunatamani kuona kila mwanatanga anafanya shughuli kwenye eneo ambalo yeye mwenyewe analiona kabisa ni eneo zuri. Kuna baadhi ya masoko ambayo yalijengwa na wakoloni, mpaka leo tunaendelea kuyatumia hayo.
Ndio.
Sasa hatuoni sababu ya kuendelea miaka yote kuyatumia hayo. Tunahitaji kuona masoko yanaboreshwa, watu wanafanya shughuli kwenye maeneo ambayo ni mazuri na mazingira mazuri. Kwa hiyo likiguswa soko lako, ikitakiwa tunatakiwa kuhama kwa muda kupisha ujenzi, ni vyema tukahamasishana haraka, watu wakahama, likajengwa haraka, na mwisho wa siku watu wakarudi kuendelea na shughuli zao. Tukienda hivyo nafikiri haitakuwa na bughudha, lakini tunajua binadamu bwana, kila mmoja na lake. Unaweza kuona unaletewa fedha kwa ajili ya ujenzi wa soko, mwingine anasema tunataka kunyang'anywa hapa, hataki tu. Sasa unamuuliza hutaki nini? Unataka kuboreshewa mazingira ya kwako, akwambia si hivi vitu tumezoea. Sasa tusiwe watu wa tamaduni hizo. Lile jema tunaloletewa tulipokee, tulisikie, kama lina tija tuchangamke haraka, na mwisho wa siku uwekezaji uweze kufanyika. Tunatamani kuona maendeleo haya ambayo yanafanyika kwa Tanzania sasa na Tanga, na sisi twende spidi ya mtindo huo. Kwa hiyo yangu yalikuwa ni hayo. Niwashukuru sana, mimi niwatakie kila laheri kwenye utekelezaji wa shughuli zenu, na naamini tutakuwa pamoja. Kwa chochote, ofisi zetu ziko wazi.
Asante sana.
Mna lolote, msikae mkajifungia na changamoto. Huwa spendi. Natamani unapokuwa una changamoto unakuja inazungumzwa, watu wanaitafutia ufumbuzi na tunaendelea na shughuli zetu, na tuachane na ile kasumba, una changamoto tunajifungia na hizo changamoto, mwisho wa siku tunatengeneza visukari na BP sisi wenyewe, haitapendeza kitu cha mtindo. Basi ya kwangu alikuwa ni hayo, natakia kila la heri jamani.
Mkuu, kwa naomba hapo.